Jina naitwa Rehema Juma, ni mtoto wa madhabahu ya uzima na amani. Namshukuru Yesu kwa alivyonitendea toka nimepata ujauzito, mateso niliyopata. Nashukuru kwa kujifungua mtoto wa kike. Sikuumwa, yani kama vile nimepewa tu zawadi mtoto.
Amen. Amen.
Sikuumwa, yani ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 9. Nimeenda kazini, katoka kazini saa 1. Nikakaa nyumbani, kahisi tu kama vile najisikia vibaya, nikamwambia binamu yangu naomba niende hospitali.
Baada ya kukuombea sasa, na umeteseka sana na madaktari walikuwa wanasema mara mtoto haonekani, mara elezea vizuri,
Baada ya kupata maombi kabisa, wananiambia nipige cha sauti, sikuweza kupiga cha sauti. Wakaniambia mtoto haonekani, amejificha. Sikuweza kupiga, na tarehe 10 ilikuwa ni siku ya kwenda kliniki,
mara kichwa hakionekani. Endelea.
sikuweza kwenda kliniki ile jioni hiyo saa 2 nilipofika, nikaenda hospitali, nikaa naumwa kidogo, lakini sio kwamba nimeumwa na uchungu, nikajua ni matatizo mengine tu. Lakini baada ya hapo nikatoka hapo, nikafika barabarani, bajaji zikawa za shida, nikaipiga simu sehemu nyingine, bajaji ikatoka mjini. Kutoka mjini ikanikuta hapo, nikapakia nikaenda. Baada ya hapo uchungu ukawa umechachamaa, nikajikuta nimejifungulia kwenye bajaji.
Amen.
Mama huyo amejifungua kwenye bajaji. Yaani ashukuriwe Yesu, alikuwa ameshafika geti la hospitali.
Kwa hiyo
Ndio.
Kwa kwenye bajaji ilivyoingia tu kwenye geti hapo hapo.
nimejifungulia kwa
Amen.
Wewe mshangilie Yesu kwa matendo makuu. Mama huyu nilikuwa namuombea mwanzo
Mwisho.
hivyo, ila nilipokaa kama siku 3 nikiwa mzazi, kuna huyo adui yangu alikuja usiku nimelala, nikawa nimemuona kwenye njozi, akawa amenishika shingo kwa kuninyonga.
Ndio.
Namshukuru Bwana Yesu, nilipata nguvu ya kushika, kuna chupa ile ya maji nikawa nimeweka hapo pembeni, nikawa nimeshika ile chupa. Niliposhika ile chupa akaniachia, akanisunya, akaondoka.
kupitia maji watakuachia.